Na Ibra sio mnafiki, kaa naye atakupasulia jipu muda huo, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako nani mama? Sekunda. Eunike Sekunda. Nami nasadiki wewe, yani ndugu, nawe unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Ndio labda ningesema ilikuwa tukio ndio hilo, kumwekea tu mikono, kuitambua huduma yake. Na naomba niseme hapo na tufunge hapo kwa msaada wa Mungu. Nasikia kiu yangu imekwisha. Tuone kuweka mhudumu. 621104E. 621104E. Ilihubiriwa jioni evening. Kifungu cha 10 nimerukia mahali fulani sana, nimeruka mahali. Okay. Nimeruka mahali fulani. Sawa, twende kwanza hapo. Kifungu cha 13. Anasema karama na mito havina majuto, Mungu hutoa. Mungu ameweka kanisani mitume, manabii na kadhalika. Naona hakuna kitu kama mtu mmoja kumpa mwingine karama. Karama zinatoka kwa Mungu, Mungu peke yake. Na kuja kanisani unazaliwa ndani yake, hakuna njia nyingine ya kuingia ndani yake, na ndipo wewe ni mmoja wa familia na Mungu akiwa mwana, ukiwa mwana na binti wa Mungu, si madhehebu. Amen. Kwa hiyo hakuna mtu anampa mtu mwingine karama, hiyo haiko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuone kwenye ujumbe wa lile shtaka. Nataka niruke vitu vingine vyote kwa haraka. Lile shtaka 630707M, 630707, tuende kwa haraka, naruka vitu fulani, tuende kwenye tukio. Mstari wa 18 au peji ya 18. Naona ndugu hapa vijana wawili watakaotawazwa, na bila kunazungumzia wachanga katika huduma, walikuwa ndio wameanza. Tuone pale ubaoni. Asubuhi wawili ndugu wetu weusi toka huko New York wamepata tu hati zao katika kanisa la Philadelphia na kusema walitoka kanisa hili. Nasi na tutawawekea mikono ili Mungu abariki huduma zao. Ndio hivyo tu. Ni hivyo tu. Mungu abariki huduma zao huko New York. Tunayo huko makanisa mawili au matatu. Nami ni ndugu Milano, mmoja ya hivi vikundi vidogo huko. Twafurahia hapa kunao wengine tena wawili wanaokwenda kufanya kuwa ibada kwa ajili ya watu wa huko. Twafurahia mambo haya, Bwana awabariki sana. Wengi sana natazama na kuona watu mbalimbali, siwezi kuyataja majina yao wote, lakini najua kwa yeye anawafahamu. Sasa naamini ikiwa dada yetu mpiga kinanda na mmoja wao atakuja hapa na kutupigia, alikuwa sana waita. Hii huduma inakuwa ni fupi tu. Kile tumechukua muda mrefu ni yale maonyo ya kwenye huduma. Tungeifanya mara moja tu na ikamalizika. Alikuwa anataka waimbe kaa la moto lipomgusa nabii na kadhalika. Tunapowatawaza hawa wahudumu 21 kwa kuwawekea mikono. Sasa tutambua kuwa njia ya kimaandiko ya kutawaza mhudumu ni kumwekelea mikono, na mikono haweki mtu mmoja. Kama kuko na wahudumu wanamwekea mikono hao wahudumu, lakini lazima awe na mtu ambaye yeye anamwamini, ambaye atamwekea ule mkono na wengine watamwekea mkono kuunga mkono ile huduma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kutawaza mhudumu ni kumwekelea mikono. Nadhani kuwa hapo ndipo wale ndugu zetu wa mvua ya masika au watu wa Bedford na wengineo walitatanishwa walipoona huko kuwekea mikono, walikuwa nadhani ni kugawia vipawa vya kiroho, kwamba sasa leo tunamgawia ndugu Ibrahim kipawa. Kipawa mtu anazaliwa nacho na kinatenda kazi, tunakiona, tukishakiona tunakitambua, tukikitambua tunakiwekea mikono, tukikiri, tunakijua kipawa kilicho ndani yake na tutakwenda kukiunga mkono kwa kushirikiana naye. Ni hicho tu. Tuamini kwa kuwekewa mikono ni kibali kwa kile tumekwisha ona.
Amen.
Ni sawa? Tumekwisha ona. Tuamini kuwa kuwekewa mikono ni kibali kwa kile tumekwisha ona. Unaona? Ni amina. Unaona? Basi walipomwekea mikono Timotheo, na juu ya hao ndugu na wao walikuwa wametambua ndani ya hao kulikuwa na kipawa. Kumbuka chochote. Wakasema kumbuka, wakamwambia Timotheo, kumbuka chochea Hiyo karama iliyo ndani yako iliyotokana na nyanya yako Lois, nao walikiona hiki katika Timotheo, na kwa hiyo wale wazee walimwekea mikono na kumtawaza. Sio mzee mmoja, ni wazee waliweka mikono juu yake. Ndio kazi tuko nayo hiyo tu. Tukimaliza tumemaliza, tutakula chakula, turudi tushughulike na jengo, twende nyumbani. Mnampenda Bwana? Jengo sio la maana kama jengo hili. Ndio maana tumelinena muda mrefu, hata jioni tukishinda kusema chochote, tuliombea tu, hakuna shida. Lakini jengo hili heri libomoke hili, lakini asibomoke. Mnampenda huyu kijana? Wangapi wanampenda? Sana, ndio maana mko hapa. Amen. Naona na wakaiona hii katika Timotheo, na okay, wakamwekea mikono, okay. Anasema nao walikiona hiki katika Timotheo, na kwa hivyo wale wazee wakamwekea mikono na kumtawaza, si kumwekea mikono mtu ambaye hamna kitu kilichoonekana wazi. Mwafahamu? Mpaka tuone mle ndani. Ndugu Joshua, umeona kitu ndani ya ndugu?
Naam, nimeona.
Ndugu Jaki, umekiona? Mzee Patrick, umeona chochote humo ndani? Mzee Fort, Mzee Emma, tumeona. Amen. Haya, tunamaliza hivi. Anasema nao walikiona hiki kwa hiyo wazee walimwekea mikono na kumtawaza, si kumwekea tu mikono mtu ambaye hana kitu kilichoweza kuonekana wazi. Twafahamu, okay? Nao waliomba baraka, nasi sote tuamini hilo. Kwa hivyo hatugawi vipawa vya kiroho, tunavitambua tu na kuviwekea mikono yetu juu yao ili kukubali ya kwamba tuamini kuwa Mungu ametenda jambo kama hili kwa watu. Amen. Kwa hiyo hilo ndio linatuleta hapa. Alitoa nyingine tena, walikuwa na wengine tena akawekea mikono na Mungu akafanya hivi. Kwa hiyo hebu tukomee hapa, na angewauliza watu kama wanaamini ndugu Miki kama anafaa kuwa na kadhalika. Kwa hiyo mwisho anasema na ili kuonyesha ushirika wetu, Mungu tutaacha tu tuko 41, ili kuonyesha ushirika wetu pamoja naye, ama kusimama pamoja naye katika majaribu yake, kufurahi pamoja naye katika ushindi wake. Tuko hapa kama askari pamoja, mimi pamoja na mchungaji na wa maskani, tunamwekea mikono. Hapa alikuwa ndo anazidi anaomba, wanamwekea mikono kwa maneno hayo aliyokuwa anayasema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi muda huu tulionao tutamwendea Mungu aliye hai, lakini kwa kuwa watu wanaokuwa katika serikali wanapopata kuwa wahudumu wanatawazwa huwa wanaapa. Sisi hatuwapi kwa namna ile, lakini ndugu Ibra ataweka kwanza mikono ndani ya Biblia, na nitaomba Biblia yake mwenyewe ambayo anaitumia maishani mwake. Na kwa kuwa yeye anaitumia madhabahu hii, ndio madhabahu yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutaenda kuimba wimbo mdogo hapa, ni namba waponyeni wote, waponyeni wote. Nani yangu imezima moto kidogo. Waponyeni wote. Wangapi wanaujua wimbo huu? Naujua wachache. Ni wimbo wa kimishonari. Waponyeni wote.
Sijui tuni ya huku inakuwa tuni. Ndugu naujua, mimi najua kwa tuni nyingine. Au niimbe yangu? Niimbe yangu? Watu wamo kifoni, watoweni walio shimoni, na angukaye mzuie ya Bwana Yesu ahubiri walio kifoni. Angalau kidogo wapate. Wenyewe unaimba katika kichwa. Unazungumzia walioko vijijini mahali fulani. Nani ataenda kuwaokoa? Yawezekana watu wanang'ang'ania kuhubiri mjini. Sasa chorus nataka wote tuikamate vizuri. Sababu tutaimba wote. Hata kama mwimbishaji atatangulia hakuna shida. Chorus inasema walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko wahubiri walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko tena walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko wahubirini. Wajapokawia anangojea, awasubiri waje tobani. Msiwadharau, muwaoneni, muwasamehe wakiamini. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko wahubirini. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko wahubirini. Mioyoni mwani yule shetani ameyaseta mawazo yao, lakini kwa Bwana huwa mazima, tukiwavuta kwa pole hao walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko wahubirini. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko wahubirini. Hebu tusimame sote. Tusimame sote. Tumeweza kujifunza mengi. Nia kubwa ilikuwa ni kufanya tu yale mahekalu yetu yanayotembea yatembee katika njia Mungu anaitaka. Kanisa linaposhindwa kutembea vizuri linakosa kuziona baraka za Mungu zote za rohoni na mwilini. Tunakuja hapa kukumbushana tu kama wahudumu, kama washirika, na tunaamini Mungu amekuwa nasi. Nataka kuvuka, Bwana univukishe, nivuke ng'ambo, moyo wangu furahi. Nataka Bwana univukishe, nivuke ng'ambo, Watoto wetu, bariki familia zetu, tufike ng'ambo, mioyo yetu ifurahi. Nataka nifike ng'ambo, moyo wangu furahi. Tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu, yawezekana miongoni mwetu tuna wageni. Endeleeni kupiga wimbo polepole katika uzuri wake. Yawezekana ni mara yako ya kwanza au ya pili kututembelea au ya tatu, na umesikia moyoni kwamba nataka kuwa mmoja wao, nataka na mimi nijue huyu Mungu wenu, nataka nimpe maisha yangu yote. Oh, yeye anatafuta kila mahali, tafuta kuokoa, tafuta kuwatoa kwenye dhambi, kwenye shida mbalimbali. Yawezekana umetembea, umesali makanisa na makanisa, lakini ukupata kuyasikia maneno kama haya kwamba kumbe kunatakiwa mhubiri wa kweli, mhubiri asiyetazama sura za watu na mambo kadhaa wa kadhaa. Na unasema leo, kabla ya huyo mhubiri kuwekwa wakfu, nami nataka kuyaweka maisha yangu wakfu, nataka niokolewe leo, nataka nimpe Yesu maisha yangu. Kama yuko mtu wa namna hii, hata kama yuko kule nje au yuko hapa ndani, anasema mimi leo nataka kuyatoa maisha yangu, nimpe Yesu maisha yangu, sitaki dhambi tena, nataka kuanza maisha mapya, niwe mwana na binti wa Mungu. Kama uko mtu wa namna hii, inua mkono wako popote ulipo. Nasema wale wanaotoa maisha yao, wale tu wanaosema tunatoa maisha yetu, hata kama uko kule nje. Nami nataka niombe kwa ajili ya mikono iliyoinuliwa. Mfalme Baba yetu wa mbinguni, tazama hapa tulipo kuna mikono iko ndani na nje. Wewe unawafahamu na si hatupaswi kuwashikilia. Wewe mwenyewe washikilie Bwana. Angalia ile nia ya mioyoni mwao, vile wanafanya uamuzi wa Bwana Mungu kapate kuonekana. Sante Mungu wangu uliye mwema, ulisema kila ajaye kwako utamtupa kamwe. Bwana umesema kondoo wako unawajua na mgeni hawatamfuata, sauti yako naisikia. Naomba Mungu, hata katika udharura huu, fanya jambo fulani ndani mwao, fanya mageuzi ndani mwao. Sante Baba yetu wa mbinguni, tunawakabidhi kwako, wewe unajua na utafanya. Tunaamini kama mtu umemuita, hata komea leo ataendelea. Tunakabidhi nafsi hizo mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa sisi wenyewe kabla ya kumwekea mikono mtumishi wa Mungu huyu mpya, kijana huyu mpya, tunataka na sisi pia kujiweka wakfu. Jiweke wakfu binafsi kama mtumishi wa Mungu, dada, ndugu, sote ni watumishi, lakini hizi nyingine ni huduma tano. Nataka kuvuka Bwana univukishe nifike ng'ambo, moyo wangu furahi. Mafanikio ya rohoni ya yule Elisha yalikuwa kule ng'ambo, akapata double portion. Nataka moyo wangu furahi. Maisha ya jangwani ya kuzozana, maisha ya kiburi tuyaache jangwani. Nataka kuvuka Bwana univukishe nifike ng'ambo, moyo wangu furahi. Ninaomba.
Kama ndio hitimisho hasa la kipande cha mikutano yetu, kinabakia kidogo cha kumalizia mwishoni. Hata muda wa saa moja nitajitahidi kufanya niwezavyo. Mwinulie Mungu mkono wako kulia kutoka moyoni kabisa. Usiniinulie mimi, mwinulie Mungu aliye hai. Weka mkono wako kushoto kwenye moyo wako, Mungu ajuaye mahitaji yako yote. Uko wakati unasema sitaki kuwa hivi nilivyo, hali hii ya kiroho sitaki, huduma yangu hivi ilivyo sitaki. Oh. Mimi nataka mkutano huu ukageuze maisha yetu, makanisa yetu yakapate kufurahi. Nataka Mfalme Baba yetu wa mbinguni, tunahitaji sote kujiweka wakfu, japo ni kijana wetu leo ni special kwake. Bwana, tumekuinulia mikono yetu na mmoja tukaweka kifuani. Nabii wetu alitufafanulia kwamba ni kuonesha Bwana, niko hapa nione na usome mahitaji yangu yote. Baba, naweza mimi nisiyajue mahitaji yao wala ya kwangu, Bwana ni wewe unayajua. Unaweza kutupatia zaidi ya kuomba kwetu. Mfalme mwenye utukufu, ombi letu la kwanza, tupe neema kukutii, tupe neema kutii neno lako, tupe neema kutii watumishi wako, tupe neema kuishi neno. Sante Mungu wetu uliye mwema, naomba ubariki mapastors wetu, bariki makanisa yetu, bariki hata wale ambao hawajafika. Mungu, tupe neema kunia moja Bwana. Najikabidhi kwako Mwokozi, vilivyolala vikapate kuamshwa. Asante Mwokozi uliye mwema, tunakabidhi mambo yote mikononi mwako, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Sote tunaweza kuketi, lakini ndugu Ibra na mke wake watasimama wakija hapa mbele wakati wimbo ukizidi kuimba. Nataka Bwana univukishe, nivuke ng'ambo, moyo wangu furahi, nataka kuvuka. Haleluya. Twende hapa mbele. Tuondoe hii. Nataka mimi Bwana, oh, uvukishe mtoto wangu. Nataka kuvuka, Bwana uvukishe, afike ng'ambo, moyo wake ufurahi, ataka Bwana mvukishe, Bwana Mungu kweli afike ng'ambo. Wekeni mikono kwenye Biblia hiyo na mke wako. Mnabeba msalaba, mnaenda kuweka mikono yote miwili. Wekeni mikono yote miwili kwenye Biblia. Huyu ndio Mungu wenu, mnaenda kumtumikia. Huyu ndio Mungu. William Branham aliapa kwa huyo, alisema Mungu, Biblia hii ndio Mungu wangu, ndio shahidi ya huduma yangu. Sikume mahali popote jangwani, uwe kule ng'ambo.